Sana TV.
Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa na'udhu bihi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi. Arsalahu Allah ta'ala bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-dini kullihi wa kafa billahi shahida. Wa sallallahu wa sallama wa baraka alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala nahjihi ila yaumiddin. Amma ba'd, faya ibadallahi, usikum wa nafsi bitaqwallah. Ndugu zangu watukufu wa Islam, waumini wa dini ya Kiislamu, awali yoyote kwanza tumshukuru sana Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwa izza yake ametujalia uzima na kutupa taufiki ya kubaki msikitini. Lengo na madhumuni ikiwa ni kupata radhi zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muda na wakati kama huu tunaohudhuria vikao miongoni mwa vikao vya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni vyema Waislamu tukaweka nia ya i'tikaf, ya kwamba nimenuia kukaa msikitini kwa ajili ya kusikiliza muhadhara unaomuhusu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mwenyezi Mungu nakuomba unilipe kwa i'tikafu yangu hii. Innamal a'malu binniyati wa innama likulli mri'i ma nawa. Tutie nia, kila matendo anayoyafanya Muislamu yanakuwa yana nia na makusudio. Wa innama likulli mri'i ma nawa, ana yule kila mtu aliyenuia malipo juu ya kile alichokinuia. Kwa hiyo sisi tunuie kubaki msikitini kwa ajili ya kusikiliza maneno yanamhusu mtukufu wa darja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, leo kama alivyotangaza mwenyekiti, ni mwendelezo wa mihadhara ambayo imeandaliwa na wasomi wa Al-Azhar Sharif. Mihadhara hii inamuhusu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo, kwa mujibu wa itifaki ya uongozi, leo wameonelea wanikaribishe mimi ndugu yao masikini kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, niweze na mimi kumwelezea Mtume. Sisi Waislamu tunapomueleza Mtume huwa tunachukua sehemu ndogo sana ya ule uhalisia wa utukufu, hadhi na heshima ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tutaeleza tutakavyoeleza, lakini hatuchukui isipokuwa sehemu ndogo sana ya hadhi na heshima na utukufu wa mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mada yetu ya leo inazungumzia Mtume sallallahu alayhi wasallam na maendeleo ya jamii, annabiyu wa tanmiyatul mujtama, mtume na maendeleo ya jamii. Tunapomzungumzia Mtume sallallahu alayhi wasallam na maendeleo na juhudi zake za kuleta maendeleo kwa jamii ile, jamii yake, lakini jamii hii ya sasa ya Waislamu, basi ni vyema kwanza tukatambua kuwa mada yetu tatakawanu min unsuraini asasiyaini. Mada yetu inajengeka na viini viwili vikubwa. Ukiisoma tu mtume na maendeleo ya jamii, basi mada yenyewe imejengeka na vitu viwili. Kwanza mtume, lakini kitu cha pili maendeleo ya jamii. Kwa hivyo sisi kwa ufinyu wetu wa kumweleza mtume, ni vyema tukatambua tunaposema annabiyu ni nani, tunaposema ar-rasulu ni nani. Hal hunaka farqu baina an-nabiyyi war-rasuli? Je, kuna tofauti kati ya nabii na mtume kwa kalima ya rasul? Tukishamueleza kwa ufinyu wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kisha baada ya hapo tutaingia katika kifungu cha pili ambacho ni maendeleo ya jamii. Kwa sababu maendeleo yoyote duniani tangu enzi za manabii kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam hapakuwako na maendeleo isipokuwa kwanza kulikuwa kuna watu ambao ndio waliokuwa wanaleta maendeleo hayo. Hakuna maendeleo yalijileta yenyewe. Al-Imam Muhammad Mutawalli Ash-Sha'rawi rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a, katika tafsiri yake Tafsirul Khawatir, yeye ameeleza nabii ni nani na ar-rasulu ni nani. Moja katika halaka zake alisema ar-rasulu huwa insanun awha Allahu ilayhi bishar'in ya'malu bihi wa amarahu bitablighihi. Ukisema ar-rasul, Imamu Sha'rawi anasema ar-rasul ni binadamu, huwa insanun, kwanza ni binadamu. Auha Allahu ilaihi, kitu cha pili Allah subhanahu wa ta'ala alimfunulia, alimteremshia wahyi, alimteremshia maono, bishar'in ya'malu bihi. Maono yenyewe yalikuwa yanahusu sheria, utaratibu ambao ataishi nao. Ya'malu bihi ay yaishu fihi wa minhu, fihi wa minhu, aishi kutokamana na utaratibu huo, lakini aishi ndani ya utaratibu huo, sheria. Kisha kitu cha tatu, wa amarahu bitablighihi, kisha akamwamrisha sheria hiyo aifikishe kwa watu wengine, awaambie jamani, mimi nimeletewa sheria na Mwenyezi Mungu ambayo inasema msizini, ambayo inasema msinywe pombe, ambayo inasema msifanye ushirikina na kuendelea. Amarahu bitablighihi. Fahadha huwa an-nabii ar-rasul, huyu ndiyo mtume kwa kalima ya Kiarabu ya ar-rasul. Wa amma an-nabiyyu fahuwa insanun awha Allahu ilayhi bishar'in, wa lam ya'muruhu bitablighihi. Nabii ni mwanadamu ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala alimpa wahi, lakini pamoja na kumpa wahi hajamwamrisha wahi huo aufikishe kwa watu wengine, bali watu wengine walikuwa wanafuata kupitia tabia zake na mienendo yake. Ndio maana ukasikia hapo kuna anbiya banu au anbiya bani Israil, mitume wa wana wa Israeli. Mitume hawa hawakuamrishwa waende nchi mbalimbali wakafikishe ujumbe, bali wao walikuwa wanaishi na ujumbe ule ule wa mitume wale mababu zao, kwa kujipamba na tabia zilizofundishwa na mitume waliotangulia. Wa min hadha ta'rifu yatajalla lana, ukiangalia at-ta'rifu yuwaddihu lana khasa'is al-anbiya wal mursalin, inatupambanulia kwamba kumbe mitume wana sifa zao. Ili mtu awe mtume lazima kuna sifa zile zinazomtambulisha kwamba yeye ni nabii au yeye ni rasul. Moja katika hizo sifa, annabiyu insanun hurrun. Mtume yoyote kwanza lazima awe binadamu huru. Hakuna mtume ambaye alikuwa mtumwa alafu baadaye akapewa utume, watu wakamnunua wakamtumikisha kama punda, baadaye wakampa akapewa utume na Allah Subhanahu wa ta'ala. Insanu hurrun. Mtu anaweza akaniambia au akauliza kwamba wewe unasema mtume ni binadamu huru, vipi Yusuf? Yusuf lam yakun abdan, Yusuf hakuwa mtumwa yoyote, bal kana Abdullah. Yusuf alikuwa ni mtumwa wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, sio mtumwa yoyote. Hata wale waliomnunua hawakumnunua kwa kutaka, bali Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio aliwashurutisha wamnunue mja wake mwenye tabia njema. Kwa hiyo hakuwa mtumwa kwa maana ya kalima ya utumwa ambayo tunaizungumzia hapa, bali alikuwa ni Abdullah. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'an, waqalu ma li hadha ar-rasul ya'kulu at-ta'ama wa yamshi fil aswaq walaula unzila ilayhi malakun. Angalia, watu wanasema, wanajustify kwamba mtume ni huru. Watu walivyoambiwa habari za mtume, walipomuona naishi, wakasema mali hadha ar-rasul, huyu mtume anajiita yeye ni mtume, mtume gani? Yaakulu ta'ama, anakula kama anavyokula sisi, wayamshi fil aswaqi, anatembea masokoni. Laula unzila ilayhi malakun fayakuna ma'ahu nadhira, ingekuwa mtume kweli basi angeshushiwa malaika, angekuwa anasaidiana naye kuwaonya watu. Kwa hiyo wao wanakiri kabisa kwamba mtume ni huru, makana muqayyadan, alikuwa anatembea kama anavyotembea wengine sokoni, sehemu yoyote anaenda. Alikuwa anakula chakula anachokitaka yeye, hapangiwi chakula. Kwa kauli ya Qur'an, mtume ni binadamu huru. Allahu yastafi minal malaikati rusulan wa minan nas. Qur'an inasema inna Allaha sami'un basir. Allah subhanahu wa ta'ala huchagua miongoni mwa malaika mitume.
Lakini pia huwachagua miongoni mwa wanadamu mitume. Kwanza lazima wawe wanadamu ndio wapelekwe kwa wanadamu wenzao. Mitume wale malaika wanaokusudiwa ni wale waliokuwa wanatumwa kuja kwa mitume, kuwaunganisha kati ya mitume na Allah Subhanahu wa Ta'ala, akiwemo Jibril na malaika wengine wote ambao walikuwa wanatumwa waje kwa mitume, na wengine walikuwa wanakuja kwa wanadamu wa kawaida tu. Allahu yastafi minal malaikati rusulan wa minan nasi, Allah anateua miongoni mwa malaika mitume, lakini pia huteua miongoni mwa wanadamu mitume. Lazim annabiyu yakunu insanun wa hurrun aidan. Kuna hikma ya mtume kuwa mwanadamu. Lakini khasais nyingine ya mtume, annabiyu la yusaf bidhalalati qabla wa ba'da alb'itha. Mtume yoyote yule hawezi kusifika kwa kupotea, iwe kabla ya kupewa utume au baada ya kupewa utume. Hakuna mtume ambaye historia inaeleza aliwahi kupiga piga ngoma akacheza cheza manyanga alafu baadaye Allah akamgeuza akawa mtume. Na hakuna mtume aliwahi kuwa mzinifu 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 baadaye akawa mtume. Na hakuna mtume ambaye alivuta bangi na baadaye akawa mtume. Hakuna mtume ambaye alipigwa na maisha kisha akaona kwamba njia pekee ya kuchomoka ni kujifanya yeye mtume. Hakuna. Annabiyu la yusafu bidhalala, mtume yoyote yule hajawahi kusifika, si kabla ya kupewa utume wala baada ya kupewa utume, kuwa aliwahi kupotea katika maisha yake. Wadhalala, tunakusudia upotevu bimaana shar'i, ule upotevu wa kisheria kwamba anafanya vitu ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala ma anzala min sultan, hajaviteremshia wahi, tunasema huyo kapotea. Kwa hiyo kuanzia Adam alayhi salam mpaka Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam hakuna nabii ambaye aliwahi kusifika kwa kupotea. Taib, kuna mtu atatuuliza, wewe unasema kwamba hakuna mtume hajawahi kupotea, lakini sisi tunasoma Qur'ani, wa wajadaka dhallan fahada, katika suratu Dhuha, wa wajadaka dhallan fahada. Qur'ani hiyo shekhe, wewe unasema kwamba mtume hajawahi kupotea, hakuna mtume ambaye aliwahi kusifika kwamba alikengeuka. Qur'ani inatuambia wa wajadaka dhallan fahada. Qur'ani Allah anamwambia mtume kwa tafsiri ambayo tunaisikiaga na alikukuta umepotea kisha akakuongoza. Ya rijala, mtume anapotea kweli jamani? Ndugu zangu, tatizo lipo kwenye tafsiri na wala sio kwenye aya yenyewe. Neno dhalla katika suratu Dhuha ni majazi na wala halikusudiwi dhalalu shar'an kama wanavyotafsiri watu wengine kwamba mtume alipotea alafu baadaye akaongozwa. Hapana. Taib, madalil? Mtu atasema wewe unasema mtume hajawahi kupotea, lakini Qur'ani inasema wawajadaka dhallan, na dhalla sisi tunajua mtu aliyepotea, fahada kisha akamuongoza. Na hoja hiyo pia inaweza ikajengwa na wasiokuwa Waislamu dhidi ya Waislamu. Qur'ani inatupa majibu katika suratu Yusuf, laqad kana fi Yusufa wa ikhwatihi ayatun lisailin idh qalu la Yusufu wa akhuhu ahabbu ila abina minna wa nahnu usbatun inna abana la fi dhalalin mubin. Qur'ani inatujibu inasema Imekuwa kwenye kisa cha Nabii Yusuf na ndugu zake ni dalili tosha kwa wale watakaotaka kujua mambo mbalimbali yanayohusu ukubwa wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Idh qalu, kumbuka ndugu zake Yusuf, kaka zake wale Usba, kile kikundi cha vijana imara wenye nguvu mashupavu, kaka zake Yusuf waliposema la Yusufu wa akhuhu ahabbu ila abina, sisi tunamuona Yusuf na baba yake wanapendwa na mdogo wake wanapendwa sana na baba yetu. Wa nahnu usbatun, wanapendwa wale vijana madhaifu, hawawezi kuchunga kondoo, hawawezi kuzihudumia familia, hawawezi kulima ngano. Nahnu usbatun, nahnu rijala, sisi wanaume tupo hapa, hatupendi hata kidogo. Baba yetu anampenda Yusufu na mdogo wake. Inna abana la fi dhalalin mubin. Haya shekhe, pita hapo, utasemaje? Hakika ya baba yetu tunamuona kuwa amepotea upotevu wa waziwazi. La, inna abana la fi hubbin shadidin, hakika tunamuona baba yetu ana mapenzi makubwa sana na Yusufu na mdogo wake, sio dhalali ya kupotea shekhe. Kwa hiyo kule wawajadaka dhalan fahada, ay wawajadaka muhibban lilkhairi faazadahu Allahu ilaik. Wewe mtume, kabla hujapewa utume, Allah alikukuta ni mtu ambaye moyo wako unaungua kupenda kheri ienee katika jamii yako, lakini ulikuwa hujui ufanye nini ili kheri hiyo ije. Ndio maana mtume akawa anaondoka pale mjini anaenda porini kule kwenye pango. Ile yote moyo wake ulikuwa unahangaika namna gani watu wake watapata kheri ambayo yeye anaitamani ipatikane katika watu wake. Hiyo muhibbun lilkhairi. Mtu ambaye watu wanasema mtu akipenda kitu basi anakuwa kipofu. Kwa hiyo Qur'ani pale inasema wewe Muhammad ukakutwa unapenda sana kheri, Allah akakuzidishia kheri kwa kukupa utume. Kwa hiyo hakuna mtume aliwahi kusifika kwamba amepotea. Mitume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala wana heshima kubwa sana, na miongoni mwa khasaisi zao hata wake zao wakifa walikuwa hawaolewi. Hakuna mwanaume yoyote aliwahi kumuoa mke wa mtume baada ya kufa mtume mwenyewe. Hakuna mwanaume yoyote. Wewe unataka umuoe mke wa mtume ulale naye kitanda kimoja alafu ujidai, yani vile alivyokuwa anaviona mtume na wewe unaviona, si utajifanya na wewe mtume hivyo hivyo? Haiwezekani sehemu ambayo mtume alikuwa anapata raha na starehe na wewe ukastarehe pale pale, haiwezekani. Hakuna heshima shekh, itakuwa hakuna tofauti ya uhuni. Kwa hiyo ili kulinda heshima ya mitume na manabii, miongoni mwa sifa zao pia kubwa ni wake zao kuto kuolewa. Na sisi Qur'ani imetuambia kabisa, wama kana lakum an tu'dhu rasulallahi wala an tankihu azwajahu min ba'dihi, tena abada. Wala haitakiwi kwenu nyinyi Waislamu kumuudhi mtume, haitakiwi kabisa. Hayyan wa mayita, mtume hatakiwi kuudhiwa akiwa hai na akiwa amekufa, asiudhiwe. La tarfa'u aswatakum fawqa sauti nabii, awe hai awe amekufa, haitakiwi upaze sauti anapotajwa mtume. Msalieni Mtume Muhammad. Kwa hiyo Qur'ani inasema haikuwa kwenu nyinyi Waislamu kumuudhi mtume wala kuoa wake zake milele, abadan, haitakiwi kabisa. Tena inna dhalika kana inda Allahi adhima. Jambo la kujifanya watu wananyemelea nyemelea pengine mtume akifa waoe, jambo hilo ni kubwa sana kwa Allah kiasi cha mtu kulikaribia, manake haitakiwi. Ndugu zangu Waislamu, khasiyatun ya mwisho, mitume wote walikuwa ni wanaume. Hakuna mtume alikuwa mwanamke. Ukisikia duniani kumetokea na mtume mwanamke au kumetokea mtume amepigika na maisha, amekuwa kibaka kibaka, baadaye kajifanya yeye ni mtume, Au mtu amecheza cheza kamari huko kapata pesa za kujenga jumba la ibada anajifanya yeye ni mtume. Hao ni waongo. Waongo. Hakuna mtume alikuwa mwizi, hakuna mtume aliwahi kuwa mzinifu, hakuna mtume aliwahi kuwa muongo, wala hakuna mtume aliyewahi kuwa mshirikina baadaye akaja kuwa mtume, na wala hakuna mtume mwanamke. Kimsikia mtu anajiita yeye mwanamke ni mtume, huyo ni muongo. Wama arsalna min qablika illa rijala, Qur'ani inasema wama arsalna min qablika illa rijala nuhi ilaihim fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Qur'ani inasema, inamwambia mtume wama arsalna min qablika illa rijalan. Hapa mafuulun bihi amekuwa mahdhufu lilmalum, kwa sababu irsal inahitaji apatikane mtume. Kwa hiyo haikutaka Qur'ani kusema wama arsalna nabiyan min qablik illa rijala, la, ikasema wama arsalna min qablika illa rijala nuhi ilayhi, kwamba hatujapata kutuma mtume yoyote isipokuwa alikuwa mwanaume. Tena tulikuwa tunawapa wahi. Kama mambo haya myajui, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni wataalamu wakufundisheni kwamba hakuna mtume alikuwa mwanamke. Qur'ani inatuhimiza. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, kwa nini tumezitaja hizi khasais al-anbiya wal mursalin? Kwa sababu tumesema hivi, maendeleo yoyote yanayoletwa duniani kwanza lazima kuna kitu kinachoitwa atharwatu albashariya, rasilimali watu. Maendeleo yanaletwa na watu, lazima uwe na watu wenye sifa za kuleta maendeleo. Nchi zetu nyingi zinakuwa maskini na zinashindwa kujikwamua kwa sababu wale ambao wanapewa dhamana ya kuwaletea wenzao maendeleo hawana sifa kama sifa hizi za mitume alayhi salam. Wengi walikuwa weziwezi na wengine wanaendelea kuiba. Hawezi kuwa mcha Mungu mtu aliyekuwa anaiba jana alafu leo unamwekea mzigo wa pesa awe mcha Mungu kwenye pesa ulizoziweka mezani. Haiwezekani. Kwa hiyo tumetaja mitume ili tujue, tunapotaja tanmia tujue huyu mtume aliwezaje kuwapatia watu maendeleo. Bila shaka kuna zile khasais alikuwa nazo mwilini mwake ndo zilimsaidia kuwaletea watu maendeleo. Hiki ni kifungu cha kwanza katika mada yetu, annabiyu wa tanmiyatul mujtama. Tumemaliza kwa ufupi sana mtume. Tuendee sasa maendeleo ya jamii, community development. Kama ilivyo fani zingine unapozisikia duniani ambazo watu wanachukua PhD, wanachukua lisansi, wanachukua na vitu vingine, basi community development au atanmia, tanmiyatul mujtamaa, basi ni moja katika fani ambazo watu wanasoma chuo kikuu na wakapata vyeti. Kwa hiyo ni fani ambayo imekusanya vitu vingi. Kwa mfano ukisema tu almujtamaa, kuna vitabu unasoma miaka 4 vinavyohusu jamii tu. Utasoma almujtamaa arrifi, khasaisu almujtamaa arrifi, utasoma zile sifa za jamii za vijijini, almujtamaa alhadari au almujtamaa almadani, almujtamaa as-sinai, utasoma zile jamii za viwanda, jamii za mijini, watu wa mjini wanakuwaje, watu wa kijijini wanakuwaje, watu wa viwanda wa nchi zilizoendelea wanakuwaje. Utasoma jamii, kisha utakuja kusoma kitu kinachoitwa anthropolojia al-insania, ilmu al-insan. Utasoma makabila, utasoma namna makabila yalivyoanza, namna yanavyohusiana. Kwa hiyo ni mambo mengi. Sisi tunachofanya leo hii tanmia tunaiingiza kwenye Uislamu katika maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndio kazi yetu. Allah anasema katika Suratul Kahfi, inna ja'alna ma 'ala al-ardi zinatan laha linabluwahum ayyuhum ahsanu amala wa inna lajailuna ma 'alayha sa'idan jurza. Suratul Kahfi. Tafsiri zingine zote za wanawachuoni, alichokuwa nakusudia ni kwamba ardhi hii Allah subhanahu wa ta'ala Na yale yaliyomo unayoyaona leo katika macho yako ndiyo yanayopamba ardhi. Binadamu anaweza kukaa katika maisha yao asiende mbugani mpaka anakufa, asiende kutembelea milima mpaka anakufa, asiende kutembelea mabonde mpaka anakufa. Bali yule ambaye anaishi kule akija mjini wanampa jina mshamba, manake ni mtu wa shambani. Yaani yule anayetoka kwenye mabonde, anayetoka kwenye misitu kule, badala ya yule ndo aitwe kwamba ni mtu mjanja kwa sababu anaishi katika mapambo ambayo Allah ameyaeleza, lakini anaonekana nani? Mtu wa porini. Sasa inakuwaje yule mtu ambaye anaishi katika mapambo haya aonekane mtu wa porini wakati ni mapambo yanayopamba ardhi? Ndo akatuambia kinachokusudiwa zinatal ardhi ni haya magorofa unayoyaona. Watanzania tuliokuwa wengi leo, kila mtu ukimuuliza anapenda kwenda kuishi Marekani, Uingereza. Unamuuliza kwa nini unapenda kwenda kuishi Marekani? Atakwambia barabara, umeme haukatiki katiki, si ndio eh? Atakwambia kuna magorofa, mandhari zile nzuri, kuna gari za kutosha za abiria, usafiri hausumbui. Atakueleza mambo mengi. Na hakuna binadamu ambaye atakwambia kuna siku anatamani akaishi chini ya mlima Kilimanjaro pale, akae pale kwenye lile pori. Hakuna. Watu wanaenda tu kule mara moja wanarudi mjini. Kwa hiyo zinatan laha ni haya mambo ambayo binadamu aliyoyaleta kupitia ujuzi aliopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio kitu kinachoitwa maendeleo. Watu wanapenda kuishi sehemu ni nzuri, sehemu inayoonekana, sehemu yenye maendeleo, huduma zinapatikana zote za kijamii, shule za kutosha, hospitali za kutosha, barabara za kutosha, nishati ya kutosha na vitu vingine vyote. Watu wanapenda waishi hapo. Ndio maana Allah akasema linabeluwahum ayyuhum ahsanu amala. Lengo tuwape mtihani nani atafanya vizuri kupita mwenzake. Yaani kwa mfano wa Tanzania saizi tulivyo, maana yake tuna mtihani wa kuwazidi wale walioziendeleza nchi zao. Na ukitaka kujua hilo, Mtume anaacha Madina imeendelea. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala katika concept ya maendeleo ya jamii katika aya hii ni sisi kufanya kazi kwa ajili ya kuendeleza miji yetu na kuiendeleza dunia, watu wapende kuishi katika maeneo hayo. At-tanmiya fi mandhuri al-Islam, maendeleo kwa mtazamo wa Uislamu, wanasema huwa majmu'atun min al-juhudi almutanawwi'a walmunassaqa allati tuahilu almujtama' almuslim lilqiyam bi amri Allah. Taarifu za tanmia ziko nyingi kwenye vitabu vyao, kwenye fani zao. Sisi tumechukua kwa mujibu wa Uislamu. Tunaposema tanmia ni nini? Wanasema tanmia majmu'atun min aljuhud, ni jitihada, mkusanyiko wa jitihada za binadamu. Huyu analima, huyu anasoma, huyu anaanzisha kiwanda, huyu anafanya hiki, mkusanyiko wa jitihada ambazo zinafanywa na binadamu wa jamii fulani. Jitihada hizi zikiwa na aina mbalimbali, kama nilivyosema, wengine wana jitihada za kielimu, wengine jitihada za viwanda, wengine jitihada za kilimo, jitihada ambazo zinafanywa na watu wa jamii fulani. Kwa hiyo kitu cha kwanza katika taarifu hii kwamba maendeleo hayaji yenyewe. Maendeleo yanahitaji wapatikane watu ambao wako tayari kutoa nguvu zao kwa ajili ya maendeleo. Na hili Uislamu umehimiza kwa kiasi kikubwa. Lakini juhudi hizi munasaka, lazima kuwe kuna mtu wa juu. Yeye huyu ndio anasimamia zile idara za chini, zile zinafanya coordination. Jamii hii inafanya juhudi, jamii hii inafanya juhudi. Kuwe kuna muunganiko, kila jamii na jamii katika nchi moja, wote hao waongee lugha hiyo, lugha moja, pamoja na jitihada zao tofauti. Almunasaka, juhudi hizi lazima ziwe zimeunganishwa, na haziwezi kuunganishwa yuhi taarifu, kwa sababu kwamba lazima tuwe tuna kiongozi juu. Kiongozi mujarrad kiongozi peke yake, la, Tuwe tuna kiongozi ambaye anaweza kuunganisha juhudi hizi kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam na wale wanaomfuata katika nyenendo zake. Kwa hiyo aljuhudu almutanawwi'a walmunassaqa allati tuahilu, juhudi hizi zote ambazo zimeunganika zote lengo lake ni kumwezesha mwanadamu kusimamisha amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi tunataka tupate maendeleo ili tuishi kwa raha, tuswali vizuri. Ndio hiyo tuahilu almujtama almuslim lilqiyam bi amri llah. Juhudi hizi zimwezeshe mwisho wa siku, iwezeshe jamii ya Kiislamu kuweza kusimamisha amri za Allah. Na huwezi ukasimamisha amri za Allah kwa raha kama unaishi kwenye dimbwi la ufakiri na umaskini. Mtu atasema kwamba shekhe, umaskini unaweza kuwa mcha Mungu na ukawa maskini. Sawa, ni kweli, lakini haimaanishi kwamba ukiwa mcha Mungu na ukawa maskini kwamba umaskini ndio kitu kizuri, eti kwa sababu unaishi na mcha Mungu. Ash-shaytanu yu'idukumul faqra, shetani anawaahidi nini? Ufakiri. Sisi Mtume ametufundisha tuombe katika dua zetu, Allahumma inna na'udhu bika min adhabil qabri wa min adhabil faqri, si ndio eh? Mwenyezi Mungu tunakuomba tulinde na adhabu za kaburi na zile adhabu zingine, lakini na adhabu ya nini? Ya ufakiri. Kwa sababu gani? Kwa sababu maendeleo ndio yanawafanya watu watekeleze ibada za Mwenyezi Mungu kwa raha. Yaani kwa mfano mtu unaswali hapa, unataka kwenda Mbagala, haufikiri kuswali swala ya Isha Kariakoo. Si kuna usafiri wa kutosha? Lakini kama hakuna usafiri utaswali swala ya Isha Kariakoo? Tena ile magharibi inaadhiniwa, wewe ndio unahangaika kutafuta, mnagombania magari kwa sababu unajua ukichelewa tu magari ya tabu. La, popote unapokuta swala uswali, kwa sababu ukiwa na uhakika wa usafiri wa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, unapata ile rahatul bal au rahatul qalb, unakuwa hauna shida. Unaweza ukaswali hapo kwa kaakaa Kariakoo hapa na Waislamu wenzako, mnapiga piga stori zenu, saa 4 unaenda kuchukua usafiri wako, unaenda Mbagala, unaenda Mbezi Luis huko. Lakini usafiri kama usafiri upo. Unaweza ukafanya shughuli zako Kariakoo mchana wote, saa 12 unaanza safari ya kwenda Lindi, saa 12 ya jioni. Nchi za wenzetu ndugu zangu, safari ni usiku, hawasafiri mchana. Yaani mtu anatoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine, anasubiria jua lizame ndo anaanza safari. Kwa nini wanafanya vile? Kwa sababu kuna usafiri wa kutosha. Kwa hiyo mtu kama kuna maswala mengine atayafanya, kama kuna kuswali ataswali vizuri kutwa mzima, hakuna swala ya safari. Akishaswaliisha anaenda kupanda treni ya kwenda Mwanza. Hayo ndio maendeleo, kwa sababu sifa ya maendeleo ni kumfanya Muislamu atekeleze amri za Mwenyezi Mungu kwa raha. Tuahilu almujtama almuslim lilqiyam biawamirillahi au biamrillahi ta'ala. Kwa hiyo kwetu sisi Waislamu maendeleo yawe yana sura hiyo, kwamba tunafanya kazi kwa juhudi, watu wa viwandani, watu wa biashara, wanaosoma, wanaofanya nini, wote sisi Waislamu malengo yetu tufikie hatua tusimamishe ibada za Mwenyezi Mungu bila ya kufikiria kula. Na hivyo ndivyo ilivyokuwa hata Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anakufa aliacha Madina ikiwa katika hali hiyo. Hakuna mtu alikuwa anafikiria na kula wapi. Katika Qur'ani neno tanmia limeelezwa na mistalahati mbalimbali. Unaweza kutoa mustalah kama i'mar au tadarub au mudharaba, yote ni tanmia. Kwa mfano katika aya moja inasema wa ila thamuda akhahum saliha qala ya qaumi ibudu llaha ma lakum min ilahin ghairu huwa ansha'akum min al-ard wasta'marakum fiha. Wasta'marakum fiha, aliwaumba kutokana na ardhi mkawa wanadamu, akawapa ilmu, akawapa uchamungu, mkafanya maendeleo. Istamarakum fiha, istimar maana yake watu wakajenga miji yao, watu wa Thamud, miji ikawa inapendeza.
Kwa hiyo neno imar ni katika ile misamiati ambayo inamaanisha pia tanmia katika Qur'an. Lakini pia kwa mfano neno ibtighaa fadlullah, fa idha qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah wadhkuru llaha kathiran la'allakum tuflihun. Alima an lan tuhsuhu fataba alaykum faqra'u ma tayassara min alquran. Alima an sayakunu minkum marda wa akharuna yadribuna fil ardi yabtaghuna min fadlillah. Qur'ani inaeleza neno ibtigha pia ni zile juhudi za watu kuleta maendeleo, kufanya kazi. Fa idha qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah, fanyeni kazi, leteni maendeleo swala ikiisha. Innama ya'muru masajid Allah man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama as-salata wa ata az-zaka. Wale wanaoendeleza misikiti ikawa ina maendeleo, misikiti inang'aa, ina shule, ina hospitali, misikiti na kituo cha watoto yatima, ni wale waliomwamini Mungu kweli kweli. Misikiti yetu inazorota pia kutokana na udhaifu wa imani yetu, ndio maana haina maendeleo. Al-i'mar bi maana tanmiya, lakini maana ya sa'i na maana nyingine ambazo nazo pia zinahudumu neno tanmia katika Qur'ani. Maneno hayo yako mengi sana. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwa na miaka 40 alipewa utume. Na kupewa utume maana yake anapewa uongozi, anapewa kiada, anapewa utawala. Yeye ndiyo awe kiongozi wa watu wengine akiwa na miaka 40. Kulikuwa kuna uwezekano wa kumpa akiwa na miaka 25, miaka 20, miaka 18, miaka 30, 35, lakini Allah akasubiri mpaka miaka 40. Maana yake nini? Mtume huyu ambaye tunamzungumzia alileta maendeleo, anatufundisha kwamba ili muweze kupata maendeleo sehemu yoyote, mkijipanga, mkiwa kundi kwamba bwana sisi tuna kikundi chetu cha kujiletea maendeleo, basi hakikisheni mnawachagua viongozi ambao wana umri wa kuweza kupambanua mambo. Nafikiri naeleweka. Waleteni viongozi ambao wanaweza wakachambua salbi na ijabi. Waleteni, wawekeni viongozi ambao wanaweza wakapambana na mitihani na fitna. Ndio maana mtume akapewa utume na uongozi akiwa na miaka 40. Baada ya kupewa utume, maana yake amekabidhiwa kinachoitwa Community Development Project, yani mashrua tanmiyat almujtamaa. Amekabidhiwa mradi wa kuiendeleza jamii ya Waislamu. Yeye ndo kiongozi wa juu kabisa wa mradi huo. Yeye ndo mudir, anatakiwa aendeshe project hii kwa mafanikio, sio kwa hasara. Bila shaka ili aweze kufanikiwa pamoja na wahai wa Allah subhanahu wa ta'ala, lazima awe na akili timamu ya kutosha. Akili kwanza, lazima uwe na akili ya kutosha. Ndio maana wama sahibukum bimajnun, Qur'ani inasema mtume hakuwa mwenda wazimu. Anawaambia wale Waarabu, Allah anawaambia Waarabu, mwenzenu huyo ambaye mmekuwa naye pamoja si mwenda wazimu. Wanajmu idha hawa ma dhalla sahibukum wama ghawa wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Pia kiongozi huyo pia sio roporopo wa hovyo hovyo, yani anaongea kitu wakati anatakiwa aongee na kuna malengo ya kuongea, sio roporopo. Wama yantiqu anil hawa, sio ili mradi umeongea tu. Alikuwa anaongea kwa kulingana na ile project, ule mradi wa maendeleo aliokabidhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo pakawa hapana budi katika maisha ya mtume awe na zile jawanibu tanmia, yani kuwe kuna engo Kuwa kuna vigingi, kuwa kuna zile pande ambazo Mtume azizingatie katika kuitekeleza mradi huu wa maendeleo. Ziko nyingi sana zile jawani, tutazitaja chache tu. Aljanibu alawwal, aljanibu dhati, au unaweza kusema aljanibu nafsi, au unaweza kusema aljanibu alqalbi. Sehemu ya kwanza kabisa ambayo Mtume alianza nayo ili kuleta maendeleo katika jamii ile, alianza na upande wa kiroho. Upande wa kiroho. Upande huu wa kiroho Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifanya kazi kubwa ya kwanza kulingania kalimatu tauhid, kuondoa maluelue katika nyoyo za watu, kuondoa mapicha picha yale ya masanamu. Kwa hiyo ili uweze kupata maendeleo sehemu yoyote, wewe kiongozi uliopewa sehemu hiyo, usighafilike ule upande wa roho ya watu unaowaendesha au watu unaowasimamia. Usiuache upande huo. Upande huo ni muhimu sana, kwa sababu ukiuacha upande huo kuna mashaka makubwa ya kufanikiwa katika mpango wako wa maendeleo. Ndio maana Mtume akaanza na gharsu al-aqida as-sahiha, akaanza kuwafundisha watu itikadi iliyokuwa sahihi, kalimatu tauhid, la ilaha illa Allah, Mwenyezi Mungu ni mmoja. Zikaja aya nyingi pale, qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Aya hizi zote zilikuja kwa ajili ya kujenga, kutengeneza sehemu muhimu sana ya mwanadamu ambaye Mtume anatakiwa afuatane naye katika kufikia lengo la maendeleo. Aljanibu ruhi au aljanibu alqalbi. Lengo na makusudio katika upande huo ilikuwa ni binaul qulub alkhashi'a lillah. Na kazi hii Mtume sallallahu alayhi wasallam aliifanya kwa muda wa miaka 13. Anatengeneza roho za watu tu. Miaka 13 anatengeneza roho za watu, nyoyo zikae vizuri, nafsi zitengamae. Wa nafsin wama sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Nafsi zikae vizuri na nyoyo za watu zitengamae kwa kalimatu tauhid. Miaka 13. Kwa hiyo lengo la kwanza ni kuzijenga nyoyo zenye kumuogopa na kumhofia Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa namna nyingine unaweza kusema takwinu dhamir, kutengeneza dhamira. Dhamiri ni ile ambayo kila mwanadamu moyoni kwake anayo. Mfano, ukitaka kujua wewe una dhamiri, kama wewe sio mwizi na unafahamu kwamba kuiba ni haramu, siku ukiiba moyo wako unakusemesha, ndugu yangu, wizi ulichofanya ni dhulma. Na dhamiri ipo kwa binadamu hadi kwa wanyama vile vile. Paka akizoea kumpa chakula chini wakati wewe unakula, na ukaacha kumpa akapanda juu ya meza akadokoa chakula, hawezi kurudi pale chini akala, lazima akimbie. Kwa nini anakimbia? Dhamira yake inamuonyesha kwamba amefanya kitu tofauti na desturi. Kwa hiyo Mtume alianza na kutengeneza dhamiri, Waislamu wajiseme wenyewe ndani. Akitaka kufanya maasi ya ile dhamiri imuongeleshe. Watu hawa hata ukiwapa uongozi wasimamie miradi wataweza kufanya vizuri, kwa sababu hawatokula rushwa hata siku hiyo, hata siku moja. Kwa hiyo Mtume anatengeneza jeshi litakalokuja kumsaidia kuleta maendeleo kwa kutengeneza kwanza zile nyoyo na dhamira za Waislamu. Kingine ni tazkiyatun nafs au tazkiyatun nufus, kutakasa zile nafsi. Qur'an inasema qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha, amefaulu yule Muislamu atakayetakasa nafsi yake na amefeli yule atakayeiponda nafsi yake, maana yake akaiacha iende na kutaka. Huu ulikuwa ni upande wa kwanza wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambao alianza nao.
Katika upande huu tunaona Waislamu walipata shida sana mwanzoni. Kuna Waislamu kuna wale waliosilimu walikuwa wamezoea maisha fulani kabla ya kusilimu. Kwa hiyo katika kuzitengeneza zile nyoyo zao na nafsi zao walikuwa wanapata wakati mgumu sana wakati fulani. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanikiwa kupata watu madhubuti ambao walikuwa tayari kufa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akina Bilal, akina Khadija. Bi Khadija ndio binadamu wa kwanza kumwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watu wanasema ni mwanamke wa kwanza, la, ni binadamu wa kwanza kwa sababu Ali alikuja kumwamini baada ya Bi Khadija kumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo minan nisa'i sawa, lakini minan nas nani alikuwa wa kwanza? Man amana birrasul alikuwa ni Bi Khadija. Kwa hiyo alipata kundi la watu ambao waliweza kuzitengeneza nafsi zao kupitia mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Leo ukija katika jamii zetu, kwa sababu lengo la kumwelezea Mtume na sisi tuchukue mafundisho hizi jamii zetu namna gani zinaweza zikajipatia maendeleo na tunakwama wapi? Sikiliza mipango ya maendeleo inayopangwa duniani leo, ikiwepo na sisi kwetu Tanzania. Kwa mfano, ukiona kuna sehemu wanafanya mipango miji, yani wanaanzisha miji mipya, basi huwezi kukuta sehemu za nyumba za ibada, yani sehemu ya misikiti hukuti. Utakuta kuna soko, kuna hospitali, au umewahi kuona serikali imetenga sehemu kwamba hapa ijengwe misikiti au kanisa? Soma mipango yote ya serikali ya maendeleo, sio Tanzania, tuna nyingine. Zipo baadhi ya nchi kama vile Misri, wakianzisha miji mipya katika sehemu wanazoweka ni pamoja na sehemu za misikiti. Lakini tunazungumzia serikali zilizokuwa nyingi, huu upande wa kiroho wakiwa wanapanga mipango yao ya maendeleo, huwa wanausahau na kuuacha, wanaona sio upande muhimu, ambao baadaye ndio unakuja kuwakwamisha katika juhudi zao za kuleta maendeleo. Kwa sababu gani? Unapojenga barabara, unapojenga masoko, unapojenga mashule, shule unamtengeneza mtoto kiakili. Hizi shule zetu hizi tunamcreate mtoto tunayemtaka sisi awe kiakili, lakini kiroho bado hatumsaidii. Kwa hiyo anaweza kuwa na elimu lakini roho yake bado iko ovyo. Huyu baadaye anakuja kukukwamisha katika juhudi zako za kuleta maendeleo. Ndio maana kuna kipindi tunasikia viongozi wanasema, lakini pia tuwaombe na viongozi wa dini watusaidie. Yaani viongozi wa dini watoe mawaidha juu ya ushiriki wa Waislamu katika miradi ya maendeleo, wakati hao Waislamu wenyewe hawajatengenezwa tangu wakiwa wadogo, nyoyo zao zikawa zinapenda kufanya maendeleo na dhamira zao zikawa zinawaongelesha wafanye maendeleo. Ndio maana maendeleo utakuta yanakuwa ni ishu kubwa sana, hasa katika nchi za Kiafrika. Nchi ya Marekani kuna bwana mmoja ametunga kitabu katika sayansi ya jamii, anasema ni ustawi wa jamii, anasema miongoni mwa vitu vilivyovifanya Marekani iendelee na Uingereza ni kanisa. Wale wachungaji na mashehe wa Kikristo wale walikuwa wanafanya kazi kubwa sana ya kupandikiza imani ya kumuogopa Mungu wao. Na ndio maana utakuta yale makanisa sasa hivi hayana watu. Watu baada ya kuendelea makanisa wameacha kwa sababu hayana kazi tena. Maendeleo ya Marekani 90% wanakuambia yameletwa na kanisa. Kazi ya wachungaji na kazi ya mashehe wa Kikristo kupandikiza ile imani. Imani ile iliwasaidia watu kufanya kazi kwa bidii kwa kumwogopa nani? Mungu wao. Na imani ile iliwasaidia watu hata kuiba senti 5 ya ile pesa inayowekwa kwa ajili ya kujenga barabara. Ndio maana utasikia mzungu kwa kutekeleza ahadi anatisha, mi ahadi zangu kama mzungu, si ndio? Kwa sababu gani? Wale katika vitu vilivyowasaidia kipindi hicho, sio saizi, wapo waongo kweli kweli kushinda hata Waislamu kwa sasa, ni pamoja na yale mafundisho yao waliopewa na mashehe zao, viongozi wao wa dini.
Sisi tulivyoacha upande huu wa kiroho tukakwama, na baadaye tukazikuta jamii zetu zimeingia katika dimbo la nini? La umaskini. Baadaye makanisa yale yale yakaja wapi? Afrika. Yakawa yanawachukua watoto wa kimaskini na kwenda kuwasomesha katika nchi zao. Wale wakiwasomesha wanawarudisha tena, wanawarudisha huku. Kazi yao kubwa ni kupandikiza ile imani yao. Lakini juhudi zile zinakuwa ni ngumu kwa sababu ni juhudi ambazo zimezungukwa na matatizo mengi. Upande mwingine, aljanibu tashri'i, upande wa sheria. Ndugu zangu, baada ya watu kutengenezeka nyoyo zao kwa muda wa miaka 13 na Mtume akahamia Madina, sheria ndio zikaanza kuja sasa pale. Kukaja sheria za zaka zikaja, sheria za saumu zikaja, sheria za hija zikaja. Lakini hata wakati ule kabla hawajahama wako Maka, kuna baadhi ya sheria ziliwakuta kule, na katika kutengeneza nyoyo zao ililazimika pia waambiwe na wakatazwe baadhi ya tabia. Kwa mfano, tabia zote au mila zote potovu walikatazwa nazo. Minha wa'dul banat, kuzika watoto wa kike wakiwa hai. Wa idhal maudat su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat, wala taqtulu auladakum khashyata imlaqin, nahnu narzuquhum wa iyyakum. Na kuna aya nyingine, wala taqtulu auladakum min imlaqin. Alafu inageuza ya kwanza narzuqukum wa iyyahum, ya pili narzuquhum wa iyyakum. Watu wakakatazwa wasiue watoto, wasifanye mauaji. Min ajli dhalika katabna ala bani Israil anna man qatala nafsan fakaannama qatala an-nasa jamia. Kwa ajili hiyo tumeweka sheria kwa wana wa Israeli. Allah anasema sheria ambayo inasema mtu yoyote atakayeua nafsi ya mtu mmoja tu ni sawasawa ameua watu wote wa duniani. Watu waishi katika hali ya nyoyo safi za kuacha zile desturi za ovyo. Lakini ile tabia ya takfif, wafanya biashara ile wanaita at-takfifu, wailul lilmutaffifina alladhina idha iktalu ala nnasi yastawfun. Watu wa masokoni wakaambiwa msipunguze vipimo wakati mnawapimia watu mkiwa mnauza. Alladhina idha iktalu ala nnasi yastawfun. Aljanibu tashri'i, sheria ikaanza kuweka pale, inawekea watu mipaka, mwisho wako hapa usivuke. Lakini aklu amwala aliyatama, kula mali za yatima pia watu wakakatazwa mali za yatima, mfanye nini? Musile. Azina, wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila, wakakatazwa watu wasizini. Hii yote huwezi kuwa na watu wenye tabia za hovyo hovyo alafu ukatarajia nchi yako itaendelea. Kinachotukwamisha Tanzania kupata maendeleo si kwamba wasomi hatuna. Wasomi tunao, lakini tuna watu wengi wa hovyo hovyo, wakiwemo na Waislamu vile vile. Kuna Waislamu unawapa pesa zijenge msikiti, anakula yeye, anajenga nyumba yake binafsi. Wapo Waislamu hao. Kuna Waislamu unawapa taasisi wazisimamie, anachokifikiria cha kwanza ni kula pesa za bosi. Anaanza kujitajirisha kabla ya kampuni. Hakuna taifa litaendelea duniani kama lina watu wa ovyo. Ndio maana Qur'ani ikaanza kusafisha hizi tabia za ovyo kwa Waislamu. Mtume project yake ili iweze kufanikiwa ilihitajika hizi sheria zitungwe. Lakini sheria za kuiba pia, asariqu wasariqa faqti'u aydiyahuma, si ndio? Mwizi wa kiume na mwizi wa kike wakikamatwa, wakithibitika na ushahidi ukipatikana, wakateni nini? Mikono yao. Kwa hiyo Mtume akawa amepata nukhbatun min albashar, akawa amepata kundi safi la wanadamu ambao kila anachowaambia wanakitekeleza 100%. Wewe ukitaka kujua hilo, soma kile kisa cha Jaafar bin Abi Talib walivyoenda kule Habasha.
Namna alivyoambiwa na Mtume akafikishe kule kwa mfalme, alifikisha vile vile bila kupunguza. Leo kuna baadhi ya nchi anatumwa na rais, waziri anatumwa na rais, nenda kasaini mikataba nchi fulani. Akifika kule kuna mikataba atasaini kwa niaba yake yeye. Shekhe, imamu wa msikiti anaweza kumtuma muumini katuwakilishe katika semina ya mashehe. Hiyo semina bwana ina posho ya shilingi 10,000, 10,000 kwa siku. Sasa wewe utachukua 5,000 kwa ajili ya chakula, 5,000 utaileta hapa msikitini tununue umeme. Shekhe anaenda kule anachukua posho, anakuja kwa mama, anambia shekhe, ile sijawahi kuona semina ya kimasikini kama ile. Hata maji ya kunywa hakuna. Sasa kinachotusumbua nchi zetu duniani leo, hasa nchi za Kiafrika ikiwemo na Tanzania, maendeleo inakuwa ni wimbo mgumu sana kuucheza, ni kwa sababu jamii zetu zina mambo ya ovyo mengi. Unaweza ukawa umesoma lakini ukawa mtu wa ovyo vile vile. Kwa hiyo upande huu wa sheria, Allah Subhanahu wa Ta'ala akamletea sheria nyingi sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zilizomsaidia kupata kundi safi kabisa la wanadamu walio implement ile project ya community development wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tutaeleza upande wa tatu alafu tupishe adhana kisha tumalizie upande wa mwisho. Upande wa tatu ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuleta maendeleo katika jamii, na sisi mashehe tuzijenge jamii zetu kupitia mwenendo huu wa Mtume. Huwezi kufika kijijini wewe ukataka jamii ya kijijini iendelee, alafu unafika pale unaanza kuwaambia watu kukata kanzu haifai, usipofuga ndevu wewe mwanamke. Shekhe, anza na vitu vya msingi ya habibi, anza na vitu vya msingi. Angalia Mtume wala hakuangalia nguo za watu walikuwa wanavaa nini wakati ule. Alichokuwa anaangalia yeye ni hapa, moyo msafi. Tengeneza watu kwanza moyoni kwanza. Hawa watu ukiwatengeneza, hata serikali hizi zingekuwa zinajua, wallahi wa billahi, wangijenga kwa pesa zao vyuo vya dini. Wangejua kama moyo una nafasi kubwa katika maendeleo, basi wangejenga vyuo vya dini kutumia pesa na bajeti ya serikali. Na kama wangekuwa wangepata washauri wazuri, wangewashauri kwamba nyinyi mnafeli kwa sababu watu wengi wana tabia za hovyo, wanahitaji nyoyo zao zisafike, na hatuwezi kuwasafisha isipokuwa kupitia dini. Lakini washauri hao hakuna. Tunao watarajia Waislamu ambao ndio wana bahati mbaya zaidi, Mwenyezi Mungu awakumbushe inshallah. Upande wa alaqat ijtimaiya, upande wa mahusiano ya kijamii, huu upande muhimu sana Mtume aliuzingatia katika project ya maendeleo. Kwanza akaanza kufanya targhib fi ukhuwat islamia, akaanza kuwapendezeshea watu kujua kuhusu ule umuhimu wa udugu wa Kiislamu. Watu Maka walikuwa wanaishi kikabila zaidi, na Madina walikuwa wanaishi kwa mujibu wa makabila yao, na mwenye nguvu alikuwa anamla mtu aliyekuwa dhaifu, na mwanasiasa alikuwa anawadhulumu watu kupitia maneno yao. Wafanyabiashara walikuwa wanawapunja wale wanaokuja kununua katika maduka yao, kwa sababu wao ndio walikuwa wanamiliki uchumi. Mahusiano baina ya kabila na kabila yalikuwa finyu. Kwa hiyo Mtume akaanza kutengeneza kwanza al-alaqatu al-ijtimaiya, yale mahusiano ya kijamii. Kwanza mtu na baba yake, mtu na familia yake kwanza. Wewe mahusiano na baba yako mzazi. Waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Mahusiano ya mtoto na baba. Lakini mahusiano ya Muislamu na Muislamu, Mtume akasema la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Hawezi kuwa muumini wa kweli kati yenu nyinyi masahaba mpaka mtu ampende ndugu yake kweli kweli katika yale anayoyapendelea yeye. Tena alikuwa anagusa sana yale mambo yale ambayo yanamfanya mtu aishi kwa raha, yani anawagusa wale matajiri. Lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun.
Akawa anawaambia, bwana, nyinyi hamwezi mkawa mnaishi maisha mazuri na mkapata pepo isipokuwa hizo pesa muwape watu wengine, kwa sababu nyinyi mna enjoy na muwafanye Waislamu wengine wa enjoy. Katika hadithi ndefu ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam walimjia watu wakamuuliza, ayu ahabbu nnasi ila Allah? Akawaambia, ahabbu nnasi ila Allah anfa'uhum linnas, wa ayu ahabbu amali ila Allah sururun tudkhiluhu ala muslimin au taqdi anhu ju'an au tatrud anhu ju'an au taqdi lahu daynan. Mwisho wa hadithi Mtume anasema, wali an amshia ma'a akhin li fi hajatin ahabbu ilayya min an a'takifa fi hadha almasjid shahra. Mahusiano. Mwisho wa hadithi Mtume anasema, mimi mtume wenu ni bora kwangu kutembea na ndugu yangu Muislamu mguu mosi mguu pili kwenda kumtatulia shida yake kuliko kufanya itikafu katika msikiti wangu huu mwezi mmoja. Msikiti wa Mtume unaujua wewe? Maanake nini? Yale anafundisha mahusiano kati ya Muislamu na kujali matatizo ya wengine. Akakataza furqa, khilaf, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum fa'asbahtum bi ni'matihi ikhwana wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa'anqadhakum minha. Shikamaneni katika dini nyinyi, wala msiachane mkatengana. Kumbukeni nyinyi mulikuwa maadui, kupitia Uislamu na kumtambua Allah nyoyo zenu zikawa safi, mumekuwa ndugu sasa. Na mulikuwa mnakaribia kuingia katika shimo la moto, Allah akawaokoa kwa kuwaleteeni imani na kuwaleteeni mtume. Tumsalieni mtume wa Uislamu. Kwa hiyo hakuna kugombana. Almuakha, ile mashru'ul muakha, mtume alivyokuwa amewapatanisha baina ya maansari na muhajirin, kila mmoja amchukue mwenzake awe ndugu yake. Mwenye shamba amkatie alime, mwenye duka ampe mtaji afanye biashara, mwenye wake wawili aangalie utaratibu wa kuweza kumwachia mtu mmoja. Mpaka sahaba mmoja alikuwa radhi kabisa amwachie mwenzake mke mmoja. Udugu. Hakuna jamii inapata maendeleo duniani kama watu wa jamii hiyo hawaelewani wenyewe kwa wenyewe. Tunashuhudia sasa matatizo ya wachungaji na wakulima. Tunashuhudia matatizo ya ukabila baadhi ya nchi za Kiafrika. Kabila fulani na kabila fulani. Nchi hizo haziwezi zikaendelea kamwe kama watu hawaelewani. Tanzania misikiti mingi inazorota ni kwa sababu watu wa misikiti hawana mahusiano mazuri wenyewe kwa wenyewe. Niliangalia klipu moja mwezi huu uliopita, watu wanataka kuzichapa msikitini. Gharibu, wanagombea msikiti. Ndio utakuta misikiti haina mazulia, hata sehemu ya kuswalia penye hapaeleweki. Watu kazi yao ni kugombania uimamu, huyu awe imamu, yule awe nani. Akhi, haya mambo yanatoka wapi? Kwa hiyo kwa Waislamu kwanza sisi tuna matatizo, na miongoni mwa matatizo yetu mahusiano yetu ya kijamii. Imamu na waumini wake mahusiano mabovu, muumini na imamu wake mahusiano mabovu. Lakini waumini kwa waumini wenyewe pia mahusiano sio mazuri. Kwa hiyo ni jambo la kutafakari na kuweza kuchukua hatua. Lakini Mtume katika kulishughulikia hili aliletewa wahi, watu wasikae wanagombana, wa in taifatani minal mu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma in baghat ihdahuma ala al-ukhra faqatilu allati tabghi hatta tafi'a ila amri Allah wa in fa'at ila amri Allah fa aslihu bainahuma bil 'adl au bil qist bil 'adl. Ukaja wahai pale, hata watu wakigombana wasikae wamegombana gombana, mwasuluhisheni. Magomvi ya msikitini yasuluhishwe. Kwa hiyo upande wa mwisho tutakaomalizia leo ni upande wa kazi. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya watu kuwa wameshiba aqida, wameshiba tauhid, Wameshiba maelekezo, wamekuwa wamoja. Akaanza kuwahimiza sasa watu wafanye kazi kwa ajili ya kujiletea maendeleo. Na hilo linadhihiri zaidi katika baadhi ya aya mbalimbali za Allah Subhanahu wa Ta'ala na hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tuna changamoto kubwa kama jamii ya Kiislamu ambayo ndio tunaikusudia sana kwa siku hii ya leo. Changamoto ya kutokupenda kufanya kazi, changamoto ya uvivu, atawakul. Watu wanategemea dua. Atawakul manake kukaa unaomba ujiwe na neema bila ya wewe kufanya nini? Bila ya wewe kufanya kazi. Sio atawakul. Kuna atawakul na atawakul. Tatizo hili tunalo sana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopokelewa na Anas bin Malik alisema, in qamati saa wa fi yadi ahadikum fasilatun. In qama, hii ni sawa na ile wa in taifatan, ikitokea. Maana yake Allah alitarajia kwamba watu waumini wagombani, Lakini ikitokea. Kwa hiyo Mtume anasema pia in qamati saa, ikitokea wale watu wa mwisho kiyama kitawakuta katika zama zao, na mmoja katika watu wa enzi hizo mkononi mwake akawa ana shuke au akawa ana mche wa mti wowote ule wenye matunda au mmea wowote wa kuleta chakula kama vile muhindi, mtama na kuendelea, kiyama kikaja, basi Mtume anasema kama itakuwa kuna uwezekano wa kuhakikisha kwamba asife, basi lazima aupande ule mti katika nini? Katika ardhi. Yani hii ni kima cha juu kabisa cha kuonyesha kwamba watu wanatakiwa wawe makini wakiwa wanafanya kazi zao. Usifanye kazi kwamba ili niondoke na kufa kesho. Fanya kazi ili uishi. Wala tansa nasibaka minad dunya. Katika hadithi nyingine Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ni bora mmoja wenu akachukua kamba akaenda msituni akachukua kuni akaweka katika mgongo wake akazileta mjini akauza akapata chakula chake kupitia zile kuni zile anazouza, ni bora zaidi kuliko kuomba na watu wakampa au wakamnyima. Wallahi wa billahi, mimi nataka niwaguse ndugu zangu mashehe wenzangu katika kipande hiki. Mtanisamehe, lakini tuambizane ukweli. Mashehe wengi wa mjini, hadhi yetu ya elimu inapotea kwa sababu ya kuchangisha. Watu wanashindwa kuathirika na dawa zetu kwa sababu ya marungu tunayowapiga. Inafika mahala mtu unasimama kutaka kutoa nasaha, watu hawafikirii utaongea nini, wanafikiria mwisho utachangisha kiasi gani. Hii kwa mashehe inatutia doa, ndugu zangu Waislamu, tena doa kubwa sana. Kuna siku moja Mtume aliwakusanya masahaba akawaambia, mitume wote hawajaja mitume, kuna hadithi yake, hawajaja mitume isipokuwa kila mtume alikuwa na kazi ya kufanya. Masahaba akamuuliza, hasa na wewe mtume ulikuwa na kazi ya kufanya kabla hujawa mtume? Akamwambia ndio, nilikuwa nachunga kondoo mimi. Mtume anafanya kazi ili apate riziki. Daudi alikuwa anafua vyuma, wengine walikuwa mafundi seremala, hata maimamu wanne, Abu Hanifa alikuwa mfanyabiashara wa vitambaa. Jamani, heshima na hadhi ya ilmu. Utoe ilmu, sehemu ya ilmu ni sehemu ya sadaka msikitini. Fanya kazi zako zingine ule. Najua watu watasema kwani elimu mimi nitoe elimu yangu bure? Ndugu yangu, wewe unataka utoe dawa, unataka dawa yako hiyo iwasaidie Waislamu waongoke na dawa hiyo. Fanya kazi, tafuta kazi yako ufanye. Fungua kiduka chako.
Kama fundi kushona viatu, shona viatu, si shida kwa Waislamu, wala kwa shehe kufanya kazi hizo si tatizo. Alafu uje utoe ilmu yako msikitini. La, imetokea msikiti umekutaka wewe, sasa tunakuajiri kutokana na ilmu yako, tutakulipa mshahara. Basi kubali ajira, kwa sababu hiyo ni ajira kama ajira nyingine. Wewe utakuwa unapata fadhila mbili hapo. Fadhila ya kwanza kufanya kazi ya halali, fadhila ya pili unatoa sadaka ya ilmu uliyokuwa nayo. Kuna maimamu wameajiriwa wanalipwa mishahara safi kabisa, lakini shekhe kukaa msikitini hutaki. Inakuja misikiti huko mkoani wanataka walimu, wewe kwenda huko hutaki. Tutabanana mjini hapa hapa. Mjini kwenyewe kazi unayofanya haieleweki. Kukicha wewe unaishi Gongo la Mboto, Mbagala, sijui Mbande, sijui Kisemvule, unapanda gari asubuhi unakuja misikiti ya mjini. Una plani swala ya dhuhuri, unapanda swala la asiri, uswalie wapi, uchangishe, upate hela ya kula. Ilmu inapoteza mwelekeo, ilmu inapoteza hadhi, watu wanashindwa kuathirika. Kwa sababu gani? Watu wanapata shida kutafuta maisha, watu wanahangaika na jua kali kutafuta chakula na watoto wao, wanataka kutoa sadaka kwa ajili ya Allah. Wewe unaonekana kila siku kazi yako ni kuomba pesa ufanye mambo yako. Kuna siku niliwahi kuwaambia pahala, tumalizie hapo, mabakhili wako aina mbili leo hii. Albukhala at-tabi'iyuna tunawaita, eh? Kuna wale mabakhili wa asili, ndio wale walioambiwa na Qur'ani, wala taj'alu yadaka maghlulatan ila unuqik wala tabsutha kullal basti fataq'uda maluman mahsura. Kuna wale matajiri wa asili, yani mabakhili waliozaliwa na ubakhili. Lakini kuna aina nyingine ya pili ya ubakhili, hii ndio imekithiri zaidi, albukhlu sinai, ubakhili wa kutengenezwa. Yani waliotengeneza ubakhili ule sio wale waumini, ni sisi viongozi tunaoongoza ndio tumewatengeneza wale watu wawe nani? Mabakhili. Ikiwemo kuchangisha pesa misikitini, tukisema tuna miradi lakini miradi haionekani. Tukichangisha pesa misikitini na safari ya kwenda Lindi kwenda kwenye dawa, watu wanakukuta huko uko zako Chanika huko, una mke wa pili huko. Wale watu inafika mahala wanajivua kwenye swala la kuchangia. Wewe ndio umewatengeneza hawa watu wawe mabakhili, na ubakhili huu ndio umeenea zaidi na umesababishwa na sisi wasomi. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam alihimiza watu wafanye kazi. Qur'ani imehimiza watu wafanye kazi. Man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Watu wafanye kazi. Ndugu zangu Waislamu, Mtume amekufa akiwa na miaka 63, miaka 53 aliishi Maka na miaka 10 aliishi Madina. Mtume anaondoka, mpango wake wa maendeleo ulikuwa umeshakamilika. Aliasis miundo mizuri sana ya kiuchumi mpaka anaondoka, biashara za Madina zinashikiliwa na Waislamu na mafakiri wamekuwa wachache mno Madina, na watu wanatoka katika miji ya Sham na mingine kuja kuomba misaada katika nchi ya Madina, baada ya Mtume kufanya kazi kubwa na kuipatia Madina maendeleo na kusifika maeneo ya Sham, maeneo ya Furs na maeneo hata ya Ulaya ya enzi hiyo, Ulaya ya giza. Watu walikuwa wanafunga misafara wanakuja Madina kuja kufunga mali kwa kazi nzuri ambayo alifanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kuyasema haya, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atunufaishe katika haya tuliyosema na tujalie taufiki ya kuweza kuyafanyia kazi yale ambayo tunaweza tukayafanyia kazi na yako ndani ya uwezo wetu. Allah atupe ilmu zaidi, atupe fiqhi zaidi, atupe ujuzi zaidi, lakini atupe uchamungu, tuitendee kazi ile ilmu aliyotupa. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tukufu wa Kiislamu, bila shaka wale ambao tuliokuwepo tumeswali maghrib na imamu akatutangazia kwamba leo hapa tuna ugeni mkubwa wa vijana wenu wa Kitanzania ambao Mwenyezi Mungu amewaruzuku wakaenda Misri katika chuo cha Al-Azhar, wamemaliza kusoma na wana mihadhara hapa.
Walillahi alhamd, mhadhiri wetu ambaye ametutolea mada leo, kama ratiba ambavyo tulivyoigawa huko kwa wale ambao waliochelewa, ni katibu wa umoja wa wahitimu waliomaliza chuo cha Kiislamu cha Al-Azhar, na ameweza kutuelezea kwa mapana sana jinsi gani Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa mstari wa mbele kuhakikisha jamii anayoiongoza ni jamii ambayo yenye kuleta maendeleo. Mtume na maendeleo. Mihadhara hii ndugu zanguni imeanza tangu tarehe 9 na leo takriban ni siku ya 7 tuko hapa Masjidi Kipato, na itaendelea insha Allah, Mungu akitujalia, mpaka Jumamosi tarehe 21. Kesho mihadhara itaendelea, tutakuwa msikiti wa Kionga na tutakuwa na kipenzi chetu kaimu shekhe wetu wa mkoa wa Dar es Salaam, Shekhe Walid Alhadi Umar Kawambwa, ambaye yeye ataelezea jinsi gani Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotilia umuhimu kundi la vijana, Mtume na ustawi wa vijana. Hizi mada ndugu zanguni, inawezekana nyinyi wote hamjawahi kuzisikia, labda ni mara ya kwanza. Mwangalie Sheikh Yusuf Kidago, tutakuwa naye kesho kutwa insha Allah, kipenzi chetu Sheikh wetu huyu atatuzungumzia janga kubwa kabisa la kidarweshi. Leo kila mmoja ni darweshi, akivaa kanzu na tasbihi kubwa ameshakuwa sufi. Je, tunafahamu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni sufi na ni sufi wa namna gani? Njoo pale msikilize Sheikh Yusuf tasawufu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ijumaa tutakuwa Masjidi Kitumbini hapo, umuhimu wa kazi. Leo miongoni mwa vitu ambavyo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, analilia kwa Watanzania ni jambo gani ndugu zangu? Kufanya kazi. Tukifanya kazi, maana yake kuna pato utaliingiza wewe katika nchi yako. Leo jobless zinazidi kuongezeka kila mtaa ukienda, maskani ziko mbili tatu, watu kunywa kahawa masaa 24, na mashehe utawakuta wameweka kilemba hapa, tasbiha anavizia shekhe ni elfu moja bwana hapo ni kahawa. Shekhe wangu njooni mumtizame Mtume, umuhimu wa kazi. Mwisho tutamalizia mihadhara yetu ndugu zanguni Kigamboni, Dar es Salaam pale, Mtume sallallahu alaihi wasallam na makundi maalum. Mihadhara hii ndugu zanguni siku 13 tumekuja hapa, wallahi waliobaki watu 20 siku 15. Sasa unajiuliza hawa watu leo sisi tunafanya kampeni ya kumwelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sisi ndugu zanguni, maulidi yetu sisi ndio hii, kila mmoja na maulidi yake. Sisi tumejitolea, kampeni yetu ni kufanyaje? Kumwelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo tukiulizana swali hapa ndugu zanguni, hamna hata mtu mmoja anaweza akajibu hapa. Mtume alipigana vita siku ngapi katika maisha yake? Leo anakuja mtu from nowhere, Uislamu nyinyi dini yenu ya upanga tu nyinyi. Na Muislamu anakubali kweli bwana, Mtume alichinja watu bwana. Wewe unaona bwana alivyotekateka miji. Muislamu huyo. Vita tu, kwamba Uislamu Mtume alikuwa ni mtu wa vita tu. Tumekuacheni zawadi ndugu zangu, Mwenyezi Mungu awabariki hawa ambao tunashirikiana nao, taasisi ya Camel Foundation wamejitolea kuprinti hivi vitabu bure. Sisi tulichokifanya ni kukitafsiri hichi kitabu, kilikuwa kwenye lugha ya Kiarabu tukakiweka kwenye lugha ya Kiswahili ili Waislamu wamuelewe mtume wao. Janga kubwa leo ndugu zanguni, sisi hatumjui mtume. Huo ndio ukweli kabisa, na ndio maana tumekuja sisi na kampeni kipindi hiki kumwelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mada mbalimbali, maendeleo. Tumemsikia shekhe hapa, Mtume alikuwa ni mtu ambaye siku zote akipanga mikakati ya kimaendeleo. Sasa haya yote mtayakuta humu ndani ndugu zangu.
Mtume amepigana vita siku ngapi, masaa mangapi, ili hata wewe ukitoka umfahamu walau kwa uchache mtume wako sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli.
Umma unamhitaji mtume, wala humhitaji mtu mwingine yoyote. Lakini leo shekhe, sisi tuko mashariki, mtume sallallahu alaihi wasallam tuko magharibi. Tukiulizana hapa nani ambaye asiyempenda mtume, wote tunampenda, lakini tunampenda katika mahala gani? Hayo mapenzi yako ambayo wewe unampenda ni mapenzi ambayo umezaliwa nayo. Kwa mimi nampenda mtume. Sasa mbona humfuati? Kwa sababu kanuni nakwambia ya mapenzi ya dhati, mapenzi hayaji isipokuwa mtu ufahamu kitu na ukitambue. Sasa sisi mapenzi yetu ndugu zanguni ni mapenzi ambayo kila mmoja anayo tu, sio yale mapenzi ambayo ya kiasili yaliyotokana na kumfahamu na kukitambua kitu. Mfano mzuri, angalia shekhe, wewe wale ambao walioingia kwenye ndoa, kwanza yule mwanamke ulimfahamu, kisha ukamtambua ni nani. Ulipomfahamu ukajua thamani yake, na ulipojua thamani yake moja kwa moja mahaba yakaingia moyoni. Bi Khadija, Bi Aisha akimwambia, bwana mume wangu umeshashuka mtoni? Bado. Basi ukishuka niletee chipsi na kuku na ndevu zako kama hizi unakuja nazo. Huwezi ukaleta jeuri kwa sababu una mahaba, unamjua mke ni nani. Sasa ndugu zangu, ni mahaba yetu sisi tuyajenge kwa kumfahamu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu atuwafikishe. Mwisho kabisa tunatoa shukrani za dhati kwa uongozi wa msikiti chini ya imamu wetu Sheikh Abbas. Wallahi ilikuwa ni zamu ya Makonde jana tu, tukaona kwamba tumepata dharura, basi tukamwomba Sheikh, akasema bwana, hapa nyumbani bwana, tena ni baraka kubwa kabisa. Kwa hiyo insha Allah tunashukuru uongozi, na sisi ndugu zanguni, kama alivyoeleza Sheikh hapa, tumekuachieni hii zawadi ya vitabu, twendeni tukavisome hivi vitabu walau at least tumevitoa vichache kwa wale ambao waliokuwepo katika mihadhara. Wale ambao hawakubahatika, basi ratiba tumeitoa insha Allah. Kesho, kesho kutwa mpaka Jumamosi itaendelea hii mihadhara. Tarehe 22 nyote tunawaalika insha Allah, kama mlivyo, tujumuike pale kwenye ukumbi wa BAKWATA, msikiti mpya, ukumbi wa mfalme wa Moroko. Tutakamilisha kongamano letu la kumbukumbu ya mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyote tunawaalika insha Allah, na tunatarajia mgeni rasmi atakuwa Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Dr. Sheikh Abubakar Zubeir bin Ali, na tutaanza saa 3 asubuhi mpaka dhuhuri tutakuwa tumemaliza. Nyote insha Allah tunawaalika biidhnillah. Kesho tutakuwa na Sheikh kaimu Sheikh wetu wa mkoa Sheikh Walid, Masjid Kionga, mada Mtume sallallahu alaihi wasallam na vijana. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.